We are very happy for this winning. It was very crucial for us to get this kind of winning. And Geita Gold wametoa upinzani.
Why, Shemani? Why? Why between English?
Twende kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kusema kweli ushindi wa leo ni muhimu sana. Nyote mnafahamu ya kwamba katika nyakati kama hizi haupaswi kupoteza alama yeyote ile. Yaani ni kama kuchezea shilingi chooni. Mechi zetu tatu ambazo tunacheza hivi sasa ni mechi ambazo unachezea shilingi chooni. Tafsiri yake ni kwamba unapaswa tena shilingi yenyewe ndo hiyo hiyo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukifanya uzembe ikakudondoka, maana yake umeangamiza familia. Ndizo mechi zetu tatu ambazo zimesalia. Tunapaswa kushinda, kushinda na kushinda tena kila mchezo ambao tunacheza. Haitakiwi kupata hata sare katika michezo ambayo tunacheza hivi sasa, kwa sababu ushindani ni mkubwa, ushindani ni mgumu, na ambaye tunapigania naye kutimiza malengo ya kwenda Champions League, na yeye yuko serious kweli kweli. Japo Champions League haiwezi, lakini anataka kwenda kujaribu moto wa Champions League. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, na sisi kama Simba tunaitaka nafasi hiyo ya kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima na sisi tufanye kweli kwenye mechi zetu. Ndio maana unaona mchezo wa leo tumeweza kuibuka na ushindi, na ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Geita Gold alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, aliweza kutukamata na tulifahamu kwa ubora wa Dennis Kitambi, kocha wao, lazima angetusumbua tu, kwa sababu ameshatusumbua sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tulitarajia usumbufu wa hali ya juu sana, lakini udogo wao na utoto wao ndio ambao ukawapoteza kwenye mchezo na hatimaye wakaruhusu kugongwa goli 4. Kama wangeweza kutulia kwenye utulivu waliokuwa nao, wangeweza kukaa na composure waliokuwa nao tangu mwanzo, wangeweza kufaidika na mchezo huu, lakini wakaonesha ni kwa nini wanashika nafasi ya 15, ni kwa nini wana alama 25. Yaani wakatuonesha hii leo, wakaanza kutokuwa na nidhamu, wakaanza kucheza hovyo, wakaanza kuparamia paramia watu, na hatimaye wanapata kadi nyekundu, wanadhoofika, mnyama anakwenda kumfanya vibaya. Na walifanya yote waliofanya kwa usahihi, lakini wakasahau ya kwamba wanacheza na Simba Sports Club. Sisi hata kama tumepepesuka vipi, lakini hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inashika nafasi ya 15. Hata kama tuko vibaya vipi Simba Sports, hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inakaribia kushuka daraja. Hata tungeingia kucheza wanne tu, Abel, Kapombe, Shemalon pamoja na Muzamil Yasin, bado Geita Gold wasingeweza kutufunga kwa attitude waliokuwa nayo. Bahati nzuri mnyama akaenda kuonesha makucha yake, tukamfanya vibaya, tumemgonga bao 4. Ladack Chasambi mtoto wa maajabu anakwenda kambani mara mbili, na Saido Ntibazonkiza anakwenda kambani mara mbili. Mnyama anaondoka na magoli 4. Tunafurahi, vita inaendelea.
Ahmed, ulionekana kuandika makala katika mchezo uliopita kuhusiana na kiwango cha Hussein Abel, lakini leo pengine naweza tukasema bao la kwanza ambalo amepata Geita Gold kwa namna moja ama nyingine yeye anahusika katika udaka.
Mimi nimefurahi Abel Hussein kufanya lile kosa ambalo amelifanya, kwa sababu linamkomaza. Yaani katika maisha yako yapende zaidi makosa yako kuliko mazuri, kwa sababu makosa yako yanakufanya kuwa bora. Kosa ambalo amelifanya, uhakika ni kwamba hatolifanya tena katika michezo inayokuja. Maanake sasa anazidi kuimarika. Namna ambavyo aliufuata ule mpira, maanake siku nyingine mpira kama ule ukija, anakumbuka nilifanya kosa, anaongeza umakini, aidha atapunch ama atakaza mikono kuukamata. Kwa hiyo alipofanya lile kosa nikasema yes, sasa ni muda wa Abel Hussein kupatia. Kama angeenda mechi ya leo pasina kuruhusu bao ingekuwa ni nzuri kwa upande wetu, lakini kwenye kumkomaza isingekuwa imemkomaza. Kwa hiyo sio kosa la kumlaumu, ni kosa la kumkomaza. Na watu wote bora duniani unaowaona duniani, watu wote wamepitia makosa makubwa na hatimaye wameweza kuwa bora. Kwa hiyo kwa Abel Hussein, Kile ambacho amekifanya kinamuongezea thamani sasa na kwende. Na Abel Hussein ni katika makipa ambao tunawategemea mno msimu ujao. Yaani tunawategemea sana sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima apitie matanuri ya moto ili azidi kukomaa.
Kuna watu wanasema kwamba pengine mnaanza kumjenga kwa sababu msimu unaokuja anaweza asiwepo Nyanda, Ayubu Lakred, Salum. Kuna watu wanawanyapia nyapia, kwa mnahamisha nguvu kwa Hussein Abel. Kuna ukweli
No, Abel Hussein tunamtengeneza kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi mapana ya taifa. Na mimi niwaambie kitu kimoja, kwa nini tunawekeza nguvu kubwa kwa Abel Hussein? Kwa sababu kama nchi kuna shida kubwa ya magolikipa wazawa. Ukitoa Aishi Manula, nyuma ya Aishi Manula ama chini ya Aishi Manula alikuwa Beno Kakolanya. Chini yake unamkuta nani? Unamkuta Metacha, unamkuta Ali Salim ambao hawapati game time.
Ali Salim.
Sasa tunafanyaje sisi? Sababu sisi ndio wenye huu mpira Simba Sports Club, lazima mkumbuke hilo. Sisi ndio wenye huu mpira wa Tanzania. Kwa sisi ndio tuna dictate kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo lazima tumuandae Abel Hussein. Wakati huu tuna Aishi Manula. Aishi Manula atakapomaliza muda wake miaka 10 baadaye, anakuja Abel Hussein ana take over akiwa na uzoefu mkubwa. Ndio maana tunawekeza kwa Abel Hussein.
Wana lunyasi wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Ukilinganisha mchezo na michezo mingine ambayo mkicheza hapa, inaonekana leo kidogo wamezidi kuwa wengi. Hii ni sawasawa na sukari inazidi kuwa na asali ndani yake.
Wanasimba wanatambua ya kwamba wana wajibu mkubwa wa kuipigania na kuisaidia Simba yao iweze kumaliza nafasi ambayo itatupeleka ligi ya mabingwa Afrika. Na niliwaambia na narudia tena kuwaambia, hatuwezi kuipata hiyo nafasi peke yetu. Nafasi hiyo tutaipata kwa wanasimba wote. Ni vema tukapambana hivi sasa kuipata hiyo nafasi kuliko tukalala tukaikosa hiyo nafasi tukaanza kulaumiana tumeangukia kwenye kombe ambalo ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo tumeamka wanasimba wote, ninapokuambia hivi dunia nzima wanasimba tunapambana hivi sasa kuhakikisha kwamba Simba anakwenda ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao.
Dunia.
Kwa hiyo wataendelea kuongezeka na mechi ijayo dhidi ya KMC itakuwa ni Meja General Isamuhyo. Tunatarajia kuona wanasimba wengi zaidi kuja kuisapoti Simba yao iende hatua ya ligi ya mabingwa Afrika.
Vita, okay.
Ahmed, leo Faisal amefunga na katika maandiko yako unasema kwamba mnasimama na Faisal katika kuwania kiatu cha ufungaji bora. Anapofunga Faisal, Azam inashinda. Kuna pressure yote mnaipata Simba katika kuwania nafasi ya pili?
Yeah, pressure ipo kwa sababu kwa sasa unamuombea zaidi mpinzani wako adondoshe alama na wewe upate alama. Kwa hiyo asipodondosha alama na mpinzani wako ana advantage ya magoli kwako, maana yake ni kwamba anakutengenezea pressure kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hapa sisi kama Simba tunapambana kushinda mechi zetu, lakini vile vile kuombea mpinzani wetu naye adondoshe, kwa sababu kushinda tu mechi zetu haitoshi peke yake. Kwa sababu mpinzani wetu tumelingana, lakini yeye ana faida. Kwa hiyo kama kila mmoja akishinda mechi zake, maana yake yeye ana faida zaidi. Kwa hiyo lazima tuombe kwa namna yoyote ile, sisi tushinde, yeye adondoshe, na mwisho siku mnyama aende ligi ya mabingwa Afrika.
Katika dua zenu hizo za kumwombea mpinzani wenu adondoshe alama, tumeona mmetumiwa lawama ya kwamba mnatuma maombi kwa ajili ya kuungana na wale wapinzani wa wapinzani wenu kwa ajili ya kuwafunga wao. Babu Zaka ameliandika hili, amesema labda mtume kwa wengine, ila JKT mmeshinda.
Sisi hatuwezi kumtuma mtu, sisi tunapambana sisi wenyewe, na tulipohitaji kusogea juu zaidi tukamfunga Azam bao 3. Kwa hatuna wa kumtuma. Sisi tukimtaka Azam tutamfunga sisi wenyewe. Yeah.
Ahmed, kipi bora? Faisal afunge Azam ipoteze ama Azam ishinde Faisal asishinde? Kipi bora kwenu? Faisal afunge ila Azam apoteze ama Azam ipoteze mchezo na Faisal asifunge?
Kwa sasa vita kuu ambayo iko kwetu wana Simba ni Simba kwenda Champions League.